The storms are raging, my hope I fix on you, Lord, give me strength and show me the way. Lord, take my hand.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametupatia tena ili nije kwenyu na ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, ujumbe ambao ni wa maana na msaada kwa kila mmoja wetu, hata nami mwenyewe ambaye ninauhubiri. Na nimekuwa na mfululizo wa mafundisho haya majuma kadhaa, na naamini ya kwamba yameendelea kutusaidia, kwa maana unajua katika safari ya mbinguni mara nyingi tunakwama hapa, tunakwama pale, tunajikuta katika hali mbalimbali za kimaisha ambazo za korogwa na yule muovu. Hafurahi hata kidogo tunapoishi maisha ya ushindi na upenyo na furaha. Shetani hafurahi tunapompendeza Mungu na kumtumikia Mungu na kumfurahisha Bwana, kwa maana anajua Mungu atafurahi na atatubariki. Yale ambayo shetani alishindwa na kuyatimiza, hayo ndiyo Mungu ametuita na ametujaza na Roho wake Mtakatifu tukayatimize. Yeye alikuwa kiumbe ama kerubi spesheli. Kerubi wale wa kiwango cha juu ni watatu. Kulikuwa na Mikaeli ambaye ni kerubi wa vita, anaongoza malaika wa Mungu katika vita. Kerubi wa ujumbe anatumwa na Mungu na messages ambaye ni Gabrieli. Na hata kerubi mwingine alikuwa ni Lucifer, aliitwa nyota ya asubuhi, alikuwa na majina makubwa. Na Biblia inasema alitembea katikati ya Mungu kwenye uwepo wake, na kazi yake na huduma yake ilikuwa kuongoza malaika wote wa Mungu katika kumwabudu Mungu na kumsifu. Lakini katika huduma ile alianza kuwa na tamaa mbaya ndani yake ya kwamba sasa yeye atukuzwe na aabudiwe, ile ibada kwa Mungu ielekezwe kwake sasa. Maandiko yasema kwamba dhambi zikapatikana ndani yake katika kitabu cha Isaia 14 na hata ukisoma Ezekieli 28, dhambi ikapatikana ndani yake. Dhambi hiyo ya kiburi, hiyo ya kutaka kupindua serikali ya Mungu, na akafukuzwa mbinguni. Na alikuwa tayari amemanage kuconvince theluthi moja ya malaika, na akafukuzwa na akawa shetani, akaanguka hapa dunia akiwa shetani, na wale wengine walimfuata malaika wakawa mapepo. Kwa hivyo adui hafurahi, hana furaha na wewe Mkristo uliokoka, hana furaha hata na wewe ambao hujaokoka, hana haja na hana huruma na kiumbe ambacho hakuumba, kwa maana hata hakuwa na uwezo wa kuumba, hata yeye kuumba alikuwa ameumbwa. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni sisi ambao ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, tuweze kumpendeza na kumfurahisha na kuyafanya mapenzi yake siku zote, na hata kumtumikia na hata kutumikiana mmoja na mwingine na kuwa baraka mmoja na mwingine. Na Mungu katika maisha yetu anatuchonga, anatutengeza, anatujenga, anatunoa, anatuweka makali. Anataka tumhudumie kwa roho wake na kwa upako wake na kwa nguvu zake na kwa uwezo wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, unaposikiliza mahubiri haya yatakuwa ya manufaa na isiishie tu kwako. Watumie watu wengine wengi kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia Twitter, hata kupitia WhatsApp, na utakuwa umefanyika kama mto ambao Mungu anapitia ndani yake akabariki watu wengine. Kichwa cha ujumbe huu kimekuwa Finding a Way to God's Heart, kutafuta njia ama kuijua njia inayoelekea kwa moyo wa Mungu. Hivi ni kusema nini? Yaani kuna mambo unaweza fanya ndani ya Bwana. Kuna mambo, maneno unaweza nena ndani ya Mungu. Kuna vitendo unavyovitenda ndani ya Bwana ambavyo vinaguza Mungu ndani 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 mno, mpaka ondosha moyo wa Mungu, zina move moyo wa Mungu, zinaguza moyo wa Mungu na Mungu akatende, zinasababisha vitendo vile ama maneno yale ama kazi zile ama maombi yale yakasababisha Mungu akashuka mara moja na ukamuona dhihirisho lake kwa njia na uwezo ambao haujauona katika maisha yako. Mungu huguzika. Wanadamu wanauliza, kweli kuna kitu naweza nena ama nifanye na kiondoshe moyo wa Mungu hivyo na kiweze kuguza Mungu ndani hivyo mpaka Mungu ainuke na aweze kushuka na kishindo? Ndiyo, Mungu huguzika. Mungu anaweza kuguzwa. Maneno mengine ambayo tunayanena, maombi, aina mbalimbali za maombi, aina mbalimbali za sadaka na dhabihu na vitendo vingine, na hata njia za kuishi maisha ambayo umeamua kuishi kulifuata neno lake. Kuna njia nyingi na maeneo mengi ambayo tunaweza guza Mungu kwayo. Na pale awali katika mafundisho yaliyopita nimenena mambo mengi na nikawapa mifano mingi, na pengine naweza eleza hii finding a way to God's heart, tunaweza kuita moving the heart of God ama provoking God with good works and getting him to work for you, ama discovering God's soft spots of his heart. Yani maeneo yale soft ndani ya moyo wa Mungu unayatambua na unayajua. Na nimeongea juu ya repentance ambayo ni toba. Toba ni kitu cha muhimu sana mbele za Mungu. Toba, yani usijikaushe. Ukijua umemkosea Mungu ama umekosea mtu mwingine, ni vizuri kutubu. Na hata maandiko yasema kwamba tukisema hatujafanya dhambi, tunamfanya Mungu muongo na ukweli haupo nasi. Lakini tukiungama dhambi zetu, yeye huyo Mungu ni mwaminifu, atatusamehe dhambi zetu, atatuondolea makosa yetu. Oh, hebu sikia, toba inasababisha Mungu atusamehe. Yaani lazima tujue baraka ya kusamehewa. Unasikia vizuri unaposikia kwamba umesamehewa jambo ama kosa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unapokosana na mtu mwingine ama unakosea watu, haupaswi kujikaza na unaendelea tu kukaa hivyo. Hebu nikwambie, Mkristo mwenzako yeye ni sehemu ya mwili huu wa Kristo. Ni sehemu ya mwili huu wa Kristo kabisa. Ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa hivyo kile ambacho kinamwadhiri unakitenda kinaathiri mwenzako, kitaathiri hata uhusiano wako na Mungu. Bwana anataka tuwe na ushirika bora kila mmoja wetu. Maandiko yasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 yasema ya kwamba, nitasoma tu na King James, yanasema verse 27, wherefore whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and blood of the Lord. Yule ambaye wakati tunamega mkate katika meza ya Bwana, tunamega mkate pamoja kama Wakristo, kama mwili wa Kristo, tunakunywa kikombe cha damu ya Yesu. Tunaposhiriki, kwa sababu hushiriki peke yako, tunafanya hivyo kama mwili wa Kristo. Maandiko yasema tujichunguze. But let every man, verse 28, but let every man examine himself, and so let him eat of that bread and drink of that cup. Verse 29, for he that eats and drinks unworthily eats and drinks damnation to himself, not discerning the Lord's body. Not discerning the Lord's body. Lazima tupambanue mwili wa Kristo. Yule uliyemkosea, hata kama hajaokoka, hata kama ameokoka. Kama hajaokoka, anataka kuona kielelezo kizuri cha Wakristo. Na hata Mungu mwenyewe, sisi tu washirika wake au wa mwili wake, na sisi ni wakilishi wake, representatives wa Mungu.
Maandiko yasema katika 2 Corinthians chapter 5 ya kwamba sisi ni mabalozi wake Mungu, sisi ni mabalozi wake. Na wakati watu wanatutazama wanapaswa kumuona Mungu, wanapaswa kumuona Kristo, kwa maana tunamwakilisha yeye miongoni mwa umati. Haleluya! Na matendo yetu lazima yaweze kumfurahisha Mungu na yaweze kumpendeza Mungu na yaweze kuletea Mungu utukufu. Mienendo yetu, tabia zetu, matendo yetu, desturi zetu lazima zireflect ama zidhihirishe Mungu mwenyewe, kwa maana sisi tu mabalozi wake. Kwa hivyo wale hawajaokoka mkosana nao, lazima tujipatanishe nao tena, tuwaambie pole, samehe, nimekukosea, nisamehe, naomba nakubariki sasa, na nakwambia utaishi maisha mazuri ya amani. Na ikiwa ni Wakristo tumekosana, tunapaswa vile vile kusameheana. Na mtu akikwambia akuomba msamehe, lazima umsamehe. Kwa hivyo inatuadhiri wakati tumekosana na watu na tunakataa kusameheana. Tuna assume, unaendelea tuna maisha, unasema ujali, shauri yake, sijui nini. Hebu nikwambie, sio tu shauri yake, mpaka shauri yako. Kwa sababu hauwezi barikiwa. Maandiko yasema kwamba not discerning the Lord's body. Lazima tuupambanue mwili wa Kristo. Kupambanua mwili ni kwamba lazima tuelewe ya kwamba yote ambayo yameoshwa kwa damu ya Yesu ni sehemu yangu nami ni sehemu yake. Kwa maana kanisa la Bwana Yesu Kristo kichwa ni kimoja ambacho ni Kristo. Kichwa ni Kristo. Sisi wengine wa Kristo ni mwili. Kwa hivyo wakati kidole kimoja kinauma, mwili wote unauma. Wakati jino moja linauma, mwili wote unauma. Wakati kuna makosa hatujasameheana, tuna uchungu. Yaani kuna matatizo, kuna shida. Na unajua maandiko hapa yanasema kwamba kuna hukumu itakuja usiposameheana. Usiposameheana ama usipoomba msamaha, kuna hukumu ambayo inakuja hapa. Verse 30, 1 Corinthians chapter 11, mstari wa 30 wasema, for this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. Sleep ni kulala, wamekufa. Kuna wengine ambao wamekufa kwa sababu hawakutambua, hawakupambanua mwili wa Kristo. Kulipotokea shida miongoni mwa Wakristo, hawakujali kusameheana, waliendelea tu na maisha. Na unajua ule uchungu uta attract shetani na aje mpaka akuadhiri. Kwa hivyo jameni, lazima tupambanue mwili wa Kristo na tuweze kupendana. Kwa hivyo repentance, kuna ile repentance yetu kwa Mungu na kuna ile hata kusameheana na wapendwa, ili maisha haya yetu yaendelee vizuri. Ukiwa na shida na ndugu zako, hiyo utakuwa na shida na Mungu mwenyewe. Kwa maana Mungu amesema sisi ni mwili mmoja, na kile kinaathiri ndugu yako kitakuathiri vile vile. Haleluya. Jambo lingine niligusia ni kuhusu brokenness, unyenyekevu, kule kuvunjika mioyo. Sitaweza kutaja yote, lakini kuna yale ambayo niliyataja. Yaani mtu ambaye aliye na moyo wa kuvunjika, moyo wa kubondeka, mtu aliye na unyenyekevu, Mungu anamsikia kwa haraka. Jambo lingine nilitaja ni rejoicing ama kufurahi. Na hiyo nitasoma tena andiko hili. Ni katika Deuteronomy ama Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati mlango wa 28 mstari wake 47. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28, tusome ubeti wa 47 na pengine 48 pale. Maandiko yasema kwamba kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru. Unasikia? Mungu anataka tumtumikie kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru. Maandiko yasema kwa kuwa kufanya hivyo kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa maana hakika Mungu ametupatia vitu vingi. Tuna uhai siku ya leo, tuna uzima. Wale ambao wako mochari hawana uhai, Hata ukijaribu kuwaita hawezi kusikia, hawezi kuitika. Wamepokonywa uhai wao, hawana uhai. Mambo yao yamefika mwisho. Kama alikuwa ameokoka anaenda kwa Bwana. Kama alikuwa hajaokoka ndio huyo anaenda upande ule mwingine wa shetani. Amepokonywa uhai wake. Lakini wewe una uhai. Wewe una uzima. Wewe bado uko na jamii yako, bado unamtumikia Mungu, ama bado uko dunia hii unaendelea na kazi zako na mambo yako. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anatarajia tuweze kumtumikia na tuweze kumfanyia kazi na tuweze kuishi kwa moyo wa kushukuru na moyo wa furaha kwa ajili ya mengi aliyotufanyia. Siku moja hivi utaona ya kwamba kunaripotiwa ajali nyingi, nao umekuwa ukisafiri miaka nenda miaka rudi, na kila siku ulipotoka kaenda safari ulienda ukafika na ukarejea mpaka nyumbani. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu na kufurahia Bwana, kwa sababu sio wewe unasikia ripoti kila siku watu wanakufa. Siku ya leo ni wakati wa corona. Watu wameshikwa na corona wanakufa. Inakuwa vigumu kupumua. Lakini wewe hujashikwa na corona, ama kama ulishikwa Mungu alihakikisha umepona. Kwa hivyo na sababu ya kumshukuru Mungu na hata kumfurahia tokana na yote mengi aliyokufanyia. Maandiko yaendelea kusema kwamba kwa sababu kumtumikia kwa furaha Mungu wako na kwa kushukuru, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakapowaleta Bwana juu yako. Utawatumikia adui zako. Yaani hii sote tungependa kutumikia marafiki zetu, ama utumikie mtu ambaye anakupenda, ama utumikie mtu ambaye ni mzuri. Lakini kutumikia adui yako, adui atahakikisha ya kwamba wewe utatumika na dhiki na uchungu na mateso mengi sana. Lakini ukitumikia rafiki ama mtu ambaye ni mzuri, atahakikisha una wakati wa kula chakula, una wakati wa kupumzika, kuna neema fulani ambayo atakupatia na mazingara yako itakuwa, atahakikisha ni ya furaha. Lakini hapa anasema kwamba tusipotumikia Mungu kwa moyo wa furaha na kushukuru, tutatumikia adui zetu, na tutawatumikia, Biblia inasema, kwa njaa, kwa kiu, na kwa uchi, na kwa uhitaji wa vitu vyote. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako. Utawekelewa chuma shingoni mwako, yoke of iron, hata atakapokwisha kukuangamiza huyo adui yako. Atahakikisha kwamba ameweka hilo yoke ya chuma kwenye hiyo nira, ataiweka kwenye shingo lako. Yaani utamtumikia kwa uchungu mpaka ahakikisha kwamba umekufa. Nisingalipenda kujikuta mahali pale. Hata wewe nakuomba usikubali kujikuta mahali pale. Na kujikuta mahali pale ni kwa sababu tu hukutumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa kushukuru. Bwana anataka tuwe watu wa kushukuru na kufurahi siku zote. Siku zote. Unajua maandiko inasema kwamba tunapotazama kitabu cha Nehemia 8, Biblia inasema kwamba wakati Ezra alisomea watu kitabu cha Torati, akawasomea Torati za Mungu kwenye kitabu cha Torati. Unajua kitabu cha Torati kilipatikana wakati wa Ezra, kilikuwa kimepotea. Na aliposomea watu katika mlango wa 8 Nehemia, unajua walishtuka, wakaona makosa mengi, kumbe ndio wamefanya makosa mengi, na wakashikwa na huzuni. Huzuni. Na Mungu hataki tukae na huzuni. Biblia inasema kwamba verse 8, Nehemiah 8 from verse 8, so they read in the book in the law of God distinctly, and gave the sense and caused them to understand the reading. Verse 9, and Nehemiah, which is the Tirshatha, and Ezra, the priest, the scribe, and the Levites that taught the people, said unto all the people, this day is holy unto the Lord your God.
Do not mourn, nor weep, for all the people wept when they heard the words of the law. Verse 10. Then he said unto them, Go your way, eat the fat and drink the sweet, and send portions unto them for whom nothing is prepared. For this day is holy unto our Lord. Neither be ye sorry, for the joy of the Lord is your strength. Maandiko hapa yasema, yatuonyesha Nehemia 8 mstari wa 8 na mstari wa 9 na wa 10, unatuonyesha kwamba you can find yourself easily defiling a day that God has set apart as a holiday. Siku ambazo Mungu amezitenga na amezifanya siku takatifu, unaweza kujikuta umezifanya siku najisi. Kwa njia gani? Kwa sababu ya kuhuzunika, kwa sababu ya kuomboleza. Na maandiko yanasema kwamba this day is holy unto the Lord. Siku hii ni takatifu kwa Bwana. Yaani Mungu ameitenga iwe siku takatifu ya kufurahi na kushukuru. Sio siku ya kuomboleza na kulia na majuto na dhiki. No. Mungu hapendi mioyo ambayo inainama. Mungu anapenda moyo ambao unainuka hivi, unamwelekea, unamtazamia, unamtarajia, unamuomba, unamulilia, unamuitia. Huo ndio moyo Mungu anapenda. Na Mungu anapitia ndani ya moyo kama huo. Lakini mtu wa masikitiko, majuto, kilio, machozi, majonzi, huzuni, kuinama, discouragements, moyo kama huo Mungu anakaa mbali nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anasema kwamba this day is holy unto the Lord your God. Do not mourn. Usiomboleze siku hii takatifu. Usilie. For all the people wept when they heard the words of the Lord. Kwa sababu watu wote walikuwa wamelia waliposikia sheria ama neno la Mungu limesomwa kwao. Na mtumishi akasema, for this day is holy unto our Lord. Neither be ye sorry, for the joy of the Lord is your strength. The joy of the Lord is your strength, brethren. Whatever comes to bring sorrow in your heart, chochote chaleta huzuni ndani ya moyo wako, kikatae kabisa. Kikatae. Huzuni sio sehemu yako. Kilio sio sehemu yako. Majuto, masikitiko, kujihurumia sio sehemu yako. No, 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 no. Sehemu yako ni furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu, na tunapaswa kufurahi wakati wote. Biblia inasema kwamba furahini, rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Furahini katika Bwana siku zote. Na tena nasema furahini, kwa sababu Mungu mara moja hushuka katika maisha ambao ya watu ambao wanafurahi. Furaha ni kitu ambacho kinanasa, kina attract, ni kama spark, ni kama magnet. Furaha, bubujiko, shukurani, ibada ni kitu kina attract Mungu katika maisha yako. Hallelujah. Na akija anakuja na vyote alivyo navyo. Na akija anakuja kukaa. Kataa kabisa mambo ya shetani. Huzuni na maombolezo ni za shetani. Zikatae. Zikatae. Shetani yeye hataki kuridhika. Sisi tunaridhika ndani ya Bwana. Tunaridhika ndani ya Bwana. Tunataka kuridhika ndani ya Bwana. Jambo lingine ni laying a gift on the altar. Mambo haya nimeyafundisha ni ile tu kuwakumbusha kumbusha. Yaani kuweka kipawa kwenye madhabahu ya Bwana. Ai! Na nakwambia siku hizi nimekuwa Mkristo miaka 38. Nimehudumu miaka 38. Na hebu nikwambie, siku hii ya leo, wakati huu wa maisha yangu ya Kikristo, ndio kwa kweli nimeona ukweli na zile nguvu ambazo zinashuka na zinaonekana wakati tunawekelea kipawa katika madhabahu. I never used to think it's that powerful. It is so powerful. It is so powerful. Na yet tumeishi na umaskini, kupungukiwa, kulemewa, kutojiweza. Na hali Mungu ametupatia nafasi nzuri ya kuzileta zile nguvu zake katika maisha yetu na tuzione zikitenda kazi. Kuwekelea kipawa kwenye madhabahu.
Kipawa hicho kinakutetea mbele za Mungu. Kipawa hicho kinanena mema kukuhusu mbele zake Mungu. Kipawa hicho kinakukumbuka mbele za Mungu wakati wote. Haleluya. Haleluya. Na kipawa hicho chako kina silence adui wako mbele za Mungu masaa 24, 24/7. Kina silence, kinakomesha, kinanyamazisha. Shetani kila mara akienda kuinuka kushtaki, shut up. Akienda kuinuka kushtaki, shut up. Kile kipawa uliweka kwenye madhabahu kinanena, kina sauti mbele za Bwana. Kwa maana shetani mwenyewe hakuna chochote chake kinaweza kubalika na Mungu. Hakuna. Alikataliwa mara moja na ya mwisho. Hakuna chochote. Lakini wewe mtu wa Mungu, Kristo, ndugu na dada, kanisa la Bwana, hebu tuzidi sana kutoa vipawa katika madhabahu, na tutaona ushindi unaopatikana na nguvu ambazo zinapatikana na upenyo, breakthrough ambayo inakuja tokana na mambo yale. Bwana Yesu asifiwe.
When the storms are raging, my hope I fix on you, Lord, give me strength